Amfukie kwenye mchanga. Wa idhal mauudatu suilat biayi dhanbin qutilat. Mtoto mwana, mtoto binti, siku atakapoulizwa na Mwenyezi Mungu, kwa kosa gani uliuliwa? Kwa hiyo kana al-arabu qabla al-islami ummatan mushrikina yuharidu ba'dhuhum ba'dha liawha al-asbabi wa kanu yadfinuna banatihim, na walikuwa wanawazika binti zao. Yani nyinyi mlikuwa hapa mbele na hizi kelele zenu ambazo tunazifanya, ingekuwa wakati huo kabla ya Mtume baba zenu shakuweni siku nyingi. Mimi nimetaka wa nini hapa? Anajiuliza nitapata fedheha. Kwa hiyo akizaliwa tu anakwenda kumpora mkewe mtoto, anamfukia. Am yadusuhu fi turabi, anamsokomeza mchangani, anamfukia. Au atamwacha akuekue mpaka aweze kuona na kutambua majambo, miaka 5 7, anamchukua mbele na mama yake, mama analia sababu anajua mwanawe anapokwenda hatorudi. Yeye hajali kilio cha mkewe, anamchukua binti yake, anaondoka naye, anachimba shimo, anamtumbukiza, anamfukia mpaka anamaliza kabisa, anarudi nyumbani. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja alikuta utamaduni huo. Utamaduni wa pili hawa huku wenzangu na mimi, hawa walikuwa wanaachwa, lakini mzee akivurugwa maisha yamempiga, kila siku kulisha kulisha, si nigombo, nitagombokaje? Anamchukua na kwenda kumtia kisu, anamchinja. Akichinja tena, habari ya kama ilikuwa nusu kilo ishapungua hapo tayari. Kwa hiyo leo tumekusanyika hapa, shukran lillahi ta'ala bihadhihi ni'ma, tunamshukuru Allah kwa neema kama hizi, kwamba na sisi tungerithi utamaduni wa kuwazika binti zetu au kuwakata vichwa vijana wetu. Kwa neema kama hiyo ndiyo tukasema tutabaruku kwa kumtolea sala na salamu Bwana Mtume Muhammad. Nini tunatakiwa kujifundisha? Tunajifundisha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mkombozi wa kweli, mkombozi wa haki. Ameukomboa umma dhidi ya manyanyaso na amewakomboa katika wale aliyowakomboa ni mabinti, sababu mwingine alikuwa binti hamuui, anamwacha akiwa mkubwa, anamjengea kibanda, anaambia utakaa hapa. Akishakaa pale, anawapitia wanamume, utajia mwanamke wewe? Ndio, lete dirham, lete dinari, yule pale chukua. Akikidhi haja zake, akija mwingine akitaka, anampeleka pale binti yake. Ayumsikuhu ala huni, ndio hiyo. Ndio Allah akasema katika Surah An-Nuri, wala tukrihu fatayatikum ala albigha, msiwalazimishe binti zenu kufanya uchafu. In aradna tahassuna, hakika wametaka kujilinda. Leo hawajalazimishwa na mtu yoyote, mabinti wanafanya biashara ya uchafu. Kwa hiyo tukiwa katika dhikra ya Maulidi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, ashakumu si matusi, tawaelekezea vidole kina mama na kina baba kwa ajili ya kuambia huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam tunamsherehekea aliukuta umma katika hali mbaya, akauongoza katika hali nzuri. Kwa hiyo fabidhalika falyafrahu, tumfurahikie Mtume. Tunamfurahikiaje? Baada ya haya tunayoyafanya ni kuyaenzi maisha yake yaliyokuwa mazuri na kufuata mafundisho yake yaliyotuletea. Kwa hiyo Mtume ametukomboa.
Yaani kama ingekuwa hiyo mila ipo inaendelea, mimi ninayezungumza mbele yenu leo, mzee wangu angeliniua siku nyingi tu. Kama ingekuwa mila ya kuchinja watoto kwa sababu ya njaa. Njaa tunazo katika majumba yetu. Kwa hiyo kama baba anashindwa kumudu kuwalisha watoto, solution yake anaamua kuwaua. Wala taqtulu auladakum min imlaqin, wala taqtulu auladakum khashyata imlaqi. Imekuja mara mbili kwenye Qur'ani. Kwenye Qur'ani kama na rafiki zangu shemeji zangu wa Tanga. Kwenye Qur'ani hawa wa Tanga sema kwenye Qur'ani. Na mimi nageuza lugha kina shemeji kwenye Qur'ani. Wala taqtulu auladakum min imlaqin, msiwaue watoto wenu eti sababu ni njaa. Yaani kwa sababu umeona unashindwa kusurvive kuwalisha, unaamua uwaue. Hiyo sio solution. Nahnu narzuqukum wa iyyahum, sisi ndio tunaotoa riziki, tunawaruzuku wao na tunakuruzukuni nyinyi. Kwa hiyo hii dhikra inatutaka sisi tustaarabike kufuata mafundisho ya Mtume Muhammad. Sitaki niwachoshe, na hasa saa kama hizi ambazo tulizokuwa nazo. Nimwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azidishe baraka na nuru katika uwanja huu hadha. Kama anakuja mwingine itakuwa bora itimie hii nusu, akawe mguu mmoja, mguu mmoja hawezi kutembelea barabarani. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.